Kuna wengine wanakaa kule Nairobi, wakati walikuwa kwa viti kubwa walikuwa hawakumbuki kuna jamii inaitwa Mluya. Walikuwa wanasema kwamba hao Waluya wapatie tu chakula peke yake, wanashiba, ati wanatosheka, wanaacha kuongea. Wakati wamepoteza kazi, wameanza kusema maneno sijui cousins, sijui wameanza kusema sijui sisi sasa tushikane pamoja, sijui sisi cousins, alafu na kuanza kutuambia sijui oh, one time, ujinga bure kabisa. Wewe ukiangalia ule mtu, uangalie ile sura yake, ile sura inakaa kukuwa mtu ya rais. Wewe ukiangalia ule mtu, hata vile anatembea, hata vile anavaa, hata vile anakaa, hata ukimpea mahindi anakula hivi, ule ni mtu anakaa kukuwa rais kweli? Tafadhali, ule mtu anakaa kukuwa rais? Ule mtu tunamwambia uwi uwi. Hapa Western leo tunamtangazia Western imesema ni two term. Western mnasemaje? Western mnasemaje? Western mnasemaje? Sisi tunaambia yule mkabila, huwezi kuwa unazunguka mlima moja. Kuja Western ujue kuna mlima inaitwa Mount Elgon. Huwezi kuwa unazunguka kwa kijiji moja na kutembeleana kwa maboma na yule jamaa watermelon, ati mnatembeleana leo kwa boma, hamuna sera, amutoi pesa, amuchangii wa mama, amuchangii wazee, amutembei Western. Kazi yenu ni kuzunguka zunguka hapa kutusitusi watu. Tunawaambia namna gani? Tunawaambia namna gani? Sasa mi nataka niwaulize swali, na nyinyi kazi yenu mtakuwa mnajibu mkabila. Mtakuwa mnajibu namna gani? Mtakuwa mnajibu namna gani? Ni nani mtu bure Kenya hii? Ni nani mtu bure Kenya hii? Ni nani hawezi chaguliwa mahali? Ni nani alikuwa impeached? Ni nani alikuwa impeached? Ni nani anavaa koti kubwa? Ni nani anavaa koti kubwa? Ni nani aheshimu rais? Ni nani hamtaki akuje hapa Western? Ni nani nyinyi sasa munataka akuje hapa Western? Ni nani mnataka akuje? Hebu nione mikono ya William Ruto. Ruto, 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 Ruto.
Na vile nimefika hapa, niambie yule mtu ambaye tulifukuza, yule ambaye tulitafutia tailor, vile ameanza kututukana, arudishe namba ya tailor yetu, arudi kuvaa ile masuti yake ambaye inakaa kombokombo. Wao wanatuambia ati tusiendelee kufanya hii empowerment. Mimi naambia wale wakora, hii dunia ya Kenya yote ni nchi ya Wakenya, na wale Wakenya ndio wametuweka sisi katika mamlaka. Wapende wasipende, we will continue with this empowerment program. We are not getting cooler, we are getting more hotter.
Kama Waluya, sisi tuko kwa hii serikali katikati na hatuwezi banduka. Wala ambao wanatuambia tungoje serikali ingine, tunawaambia ng'o, tunawaambia ng'o. Sisi tuko kwa serikali ya William Ruto kwa miaka ngapi? 10 na mazina tuta tuta tuta, na sisi tumesema baada ya two term pia sisi kijana yetu ako tayari kuwa rais wa nchi ya Kenya. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ako tayari ama yuko tayari? Wangapi mnasema Weta ako tayari, ako tayari, ako tayari, ako tayari?
Mumesema William Ruto ni term ngapi? Ati William Ruto ni term ngapi? Hebu nione tutam, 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 tutam. Ni hapo ili tuwaambie wale ambao wanatuletea siasa ya ukabila, wale wanatuletea siasa za chuki, siasa za uchochezi, Wakenya kutoka hapa Mlima Elgon, Western Kenya, kwenda Mlima Kenya, kwenda Bahari la Hindi, kwenda Lake Victoria, Lake Turkana mpaka Northern Kenya. Tumeamua sisi wote kama Wakenya hatutatenganishwa na siasa za chuki, ukabila na uchochezi. Kweli si kweli? Nataka niambie wale nimeona wanajipea shughuli.
Ya kufanya takrimu ya pesa ambazo tunachangisha. Mutafanya takrimu, mutaongea, lakini hatusiti, hatukomi na hatusimamishi michango ya kuinua mama mboga na vijana wa bodaboda na Wakenya ili tuwatoe pale bottom waende, ati tuwatoe pale bottom waende, tutoe bottom tupeleke. Hivyo ndivyo mmesema. Nimeona wale wachochezi, wale wa kabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana sera, sababu hawajaelewa sera yetu ile ya bottom up. Wako na kisirani na kazi ya empowerment. Ati wanatuuliza maswali, ati tunatoa pesa wapi? Wacha tuwaambie, hatutegemei mshahara peke yake. Sisi ni wakulima, sisi ni wafanyi biashara mashuhuri, na pesa zetu ni zetu na raia wenye utupigia kura. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tutumie pesa na nyinyi ama tuende tukanunua mahoteli? Unajua kuna wengine walipewa kazi kubwa kubwa Kenya. Wakati mtu amepewa kazi kubwa, tukamwambia agenda ya Kenya Kwanza ni ya bottom up. Yeye akafikiria bottom up ni kujiinua yeye, bibi yake na vijana wake wawili. Akaenda kununua mahoteli Nyeri, akanunua ingine Mombasa, ingine Nairobi, na sasa ati ndiye anatusomea. Anatuuliza tutatoa pesa wapi? Pesa sio yako, sio ya bibi yako, sio ya vijana wako. Pesa ni zetu na ni zetu na hawa wananchi, na tutazitumia na hawa wananchi wetu. Wameze wembe wasimeze? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuambie William Ruto aendelee, aendelee na empowerment, aendelee na kujenga masoko, aendelee na kuunganisha stima na kujenga barabara na kuinua mama mboga na kuinua vijana wa bodaboda ili Kenya isonge mbele. Tuendelee tusiendelee? Na aunganishe Kenya ili amalize yake 10 bila breaks. Kweli si kweli? Mumesema ni kazi bila breaks na 10 bila breaks. Two term. Amalize. Tujipange na Papa wa Roma na wale viongozi wengine ili tusongeshe Kenya mbele. Bungoma, mko tayari? Mko tayari? Hebu nione yako tayari. Tutam, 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 tutam. Mimi watu wetu, unajua nasikianga Papa wa Roma akiwaambia my people, our people. We have decided as Western people that after William Ruto, the presidency of the Kenyan nation will come to West Kenya. Mumeamua mjaamua? Hiyo ndio my people, our people. Mimi nataka niwaambie, si mimi ndiye majority leader wa Kenya kutoka ile mlima ingine? Si mimi ni mtu ya mkono ya William Ruto? Na huyu Papa wa Roma kwa bunge, huyu Papa wa Roma mchunge kama maziwa ikiwa jikoni, mchunge Papa wa Roma. Ndio sitaki kusikia hako kamtu kafupi meno chafu kakileta maneno machafu kwa Papa wa Roma, sababu mimi naangalia, nikiangalia hapo mbele naona huyu Papa wa Roma, Western mkishikana vile mmeshikana, hii kiti ya urais itatembea hapa Western Kenya, na naona itakuja hapa Bungoma. Ije isije? Ije isije? Ije isije? Kwa hivyo mnasema nijipange na Papa wa Roma, nikae hapo kama majority leader yake, na akipanda na mimi nipande, tutembee pamoja, tutoke pale bottom twende up. Sio mambo ya bottom up ndio imetuleta hapa.
Tukishirikiana na mbunge wenu huyu Mheshimiwa Waluke, mnajua sasa hospitali yetu kubwa ya Bungoma imepandishwa, imekuwa level 6 kama Kenyatta National Hospital, kama Moi Teaching, na sasa tutapandisha hii yetu ya Sirisia ifike iwe level 5 ili kusaidia wananchi. Kama inakanya kuliko mwakuruma, tukiwa hapa na Level 5 Mount Elgon Cheptais wanashughulikiwa, Lwakhakha mpaka Mbale watashughulikiwa, huko Malakisi mpaka Bumula watashughulikiwa, ili tuweze kupata maisha mazuri.